No, yule bwana ni mtu mwenye ako na
It's about to go down.
Nahitaji bilioni 10.
Let me tell you, I'm not interested.
Wewe unajua bilioni 10.
I'm priceless. And that kind of money, you know I have. You know how much I funded your campaign. I am not a man to be given 2 billion shillings. You know.
Ongea tu ikutoke.
Hey, sema, toboa, toboa.
He sent a very senior officer.
Eh?
One, he called me myself when we disagreed and said, I cannot work with you. I would like you to resign. And if you don't, I'll impeach you.
Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi.
And he said, instead of you going home empty-handed, and since you assisted me, I would like you to go with your retirement package and I can get you some money to get you started off.
Really?
Like 1.5, 2 billion.
Allah.
He gave me his terms. And against my ethics, because I don't record people, I recorded that conversation, giving me that offer from the president.
Issues of taping your colleagues' discussions. Issues of bringing out matters you may be discussing indoors to the public domain. But I think these are issues that we should be looking at.
I have that record. He told the officer I should go and have a discussion with him. And I refused to go to State House.
How can you suddenly become very clever?
He suggested I go to his hotel, the Western Hotel. I refused.
Toboe ama nisitoboe? Nikishikwa mtanitoa ndani.
We met somewhere along State House Road in one of the safe houses run by the National Intelligence Service. And between me, that officer and myself, we had a discussion with the president. Again, I recorded that conversation for posterity because I know William Ruto.
Really?
Eskele bebe, tio le bebe.
Oh my day. We know. We know.
It's okay. It's okay.
I put it on record. Again, he gave me that offer. I told him I'll think about it. I didn't want to have a fight with him because it was not necessary.
Oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10.
The first day, that officer again was dispatched by the president. And I refused to see him, but after consultation with my counsels, I agreed to see him. Again, he brought me another offer. I recorded it.
Amara.
That officer is an innocent man. He's an emissary of the president. He is in service. If I expose him now, he will lose his job.
Si kila mtu afanye kazi jameni. Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu. Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha. Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem. Si nyinyi ndio mtasort out. Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja. Kila mtu afanye kazi yake.
He will be in very difficult circumstances. So on discussion with my family and lawyers, we have agreed that when he retires, and it's not very long from now, we'll be able to release that information. And I have done that because I know his family and I don't want to jeopardize his position. And because he did not come on his free will, he serves the president and he cannot be able to argue with him. I'll have that information. It is ready, it's well stored.
Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem.
Between me and the president, people can know who is right and who is not right and who is lying to the people of Kenya.
Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Moses Kuria, President listens to you. Why don't you tell him that SHA is not working?
Hii mambo ya SHA haifanyi kazi.
I'll tell him in the morning. And I tell him all the time.
What?
I tell him all the time.
Tutaki wananchi wetu wazidi kuumia.
These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and SHA.
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini, walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF.
Do you think, in your view, that the former deputy president might have participated In influencing the process of tendering.
At the point while I was serving chair, and with the information that I was given, his involvement was not there. I got to learn of his involvement when the House was going through the impeachment process.
President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption.
Mimi nashangaa ati kuna mjumbe anasimama hapo anasema hajui hata SHIF na SHA ni nini.
Hauwezi kata Mlima Kenya kutumia razor blade.
Sasa wewe umepitisha sheria alafu unakuja kuambia wananchi, kutapeli wananchi ati hujui. Kwani ulipitisha kitu hujui?
Sisi kama watu wa Mlima Kenya already tumeungana, na hatujaungana kwa maneno ya viti. Sisi tumeungana kuangalia vile tutabadilisha uchumi ya Kenya. Our people ambao wanafanya biashara waheshimike, wasaidiwe na serikali, ndio tuinue uchumi wetu.
Anaenda pale Western anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua and he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption?
Mwenyewe niko hapa, usione na furahi. Hii payslip yangu nikikutolea saa hii nakatwa 27,000 shillings
Mpaka irekebishwe, si ndio irekebishwe?
every month.
Cannot stop us from growing.
SHA is still not yet perfect.
This is blackmail and we are not going to entertain.
Social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa.
Alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget. Tukitoka Matinga inafanya nini?
Lakini hata kama tumekoseana, mimi hata wale wamenikosea, hata deputy president tulikota kule hauru na ke. So I have released him on a free bond. Hakuna shida.
I was a lone voice in cabinet telling him, listening to the people of Kenya, they will not accept this finance bill. All those ministers you see there, they are flower girls.
Unaniita Mr. Yes Man.
I was the only man in that cabinet who could stand up and tell him, hey boss, no.
I have no regret to say he's a stupid man because he is.
Ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile tauza simiti na chuma na mabati.
Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitakaa ngumu.
Na hiyo kampuni, watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya wapi?
Bei ya mafuta itapanda tena.
Hawa na mnasema ati nani ni Mungu alichagua. Mungu achague alafu kuwe na takataka zote hizi. Mimi mkinichagua mimi 2027, watoto wenyu watakuwa na laptop.
Get out.
Matibabu itakuwa ni free. Lakini magonjwa utafute mwenyewe. Wamama mtaenda maternity hamtalipa kitu, lakini miba ujitafutie.
Come on here, beg, they go, you go.
Utamwona tena kanisani akija kabeni wakati inakaribia.
Kama mtu wako na shida mimi kuongea ukweli, alaumu wazazi wangu ambayo wamepumzika. Walinizaa na kunilea na kunifundisha kuongeaga ukweli.
Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Niulize tena, hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali?
Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida wa Kenya wa Murang'a na wa Kenya yote wanapitia?
Wale ambayo wako na shida na mambo ya ukweli mzoee mapema.
Uliona ni vyema mshikane na hiyo kitendawili. Na huyo ndio makamu wako wa rais. So rais, tafadhali beba mzigo yako ikiwa yote.
Unajua matokeo ilikuwa nani alishinda?
Tumetoka uchaguzi jana.
Nilikusupport nikakupigia kura.
Yeye mwenyewe najua anadanganya.
Basi sisi tukwambia hivi, asante sana.
Sasa
Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.